Heshima mlionipa, na mimi leo ni miongoni, nimepewa heshima ya kuwa mmoja wa watemi katika mkoa wa Simiyu. Nawashukuruni sana. Kwa hiyo Mpina kule bungeni akiwa na fimbo, mimi nakuwa na. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa heshima hii mlionipa. La pili, nataka niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia, lakini zipo changamoto ambazo zimekuwepo kwenye sekta ya pamba kwa muda mrefu. Changamoto hizi zimekuwepo toka serikali ya awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na bado zipo mpaka leo. Ndugu zangu, mtakumbuka mwaka 2019, mwaka 2020 zao la pamba lilifika katika wakati mbaya kabisa, na hapa zao likakosa wanunuzi. Wakati mimi nateuliwa kuwa naibu waziri wa Wizara ya Kilimo mwezi wa 7 mwaka 2019, tuliingia wakati huo tuko kwenye msimu wa 2018 19 mavuno, wakulima wanapamba, pamba haina soko, na watu walikopwa sana wakati huo, wengine malipo yao yalichukua miaka miwili. Na mwaka jana Rais Samia akatoa fedha bilioni 100 kwa ajili ya kuondoa tatizo lililoko kwenye sekta ya pamba. Sasa serikali inachukua hatua gani? Jambo la msingi kwenye sekta ya pamba, na mimi nataka niwe mkweli, na ndugu yangu Mpina amesema hapa, yale mengine tunayaacha, lakini kilichotuleta hapa ni maendeleo ya wananchi. Shida ya kwanza ya sekta ya pamba ni siasa ambayo imegeuzwa kuwa ndio mtaji wa sisi wanasiasa. Ndio tatizo la kwanza. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameomba kurudishwa kitalu cha Mwabusalu, lakini kitalu cha Mwabusalu kilifutwa kwa sababu gani? Wakati utaratibu wa kuzalisha pamba unataka kitalu cha mbegu kisichanganywe na mazao mengine. Wataalamu wanatuambia jamani, msipande mahindi ndani ya zao la pamba. Tukija sisi wanasiasa, kwa sababu tunataka kura, tunakuambia hii. Nani huyu anakudanganya? Nyinyi pandeni tu, panda pamba, panda na nini na mahindi. Matokeo yake serikali ikaamua kufuta kitalu cha mbegu katika jimbo la Kisesa na kata ya Mwabusalu. Walifuta. Yule pale Mpina anakumbuka, alinifuata zaidi ya mara mbili mara tatu, na aliandika barua akiomba kitalu kirudi. Sasa leo tena mmeomba kitalu kirudi. Kule kwetu Tabora tukiwa na jambo kama hivi, huwa tunakutana chini ya mti, tunachemba ngoko, tunaangalia njia, tunakubaliana. Sasa mimi nitakirudisha kitalu tukikubaliana jambo wote hapa, na madiwani wako hapa na mheshimiwa mbunge yupo. Tukikubaliana tutaheshimu utaalamu, kwa sababu kitalu cha mbegu kikiwa Meatu Mwabusalu, maana yake mbegu inayozalishwa Meatu inatumika Tanzania nzima. Sasa tusipofata utaratibu, maana yake tutahamisha magonjwa kutoka eneo moja kupeleka eneo jingine. Sasa hapa Tukubaliane na wote tunyoshe mkono kwamba tukirudisha kitalu Mwabusalu hatutaruhusu mkulima anayelima kitalu cha mbegu kupanda mahindi ndani ya shamba la pamba la mbegu. Kama tunakubaliana, mimi kesho nakirudisha kitalu hapo. Kwa hiyo wale wanaokubaliana na mimi tunyoshe mkono. Msiponyosha mkono maana yake hatujakubaliana. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Hilo ni jambo la ngapi? La kwanza. Jambo la pili ambalo ni vizuri tukakubaliana hapa, serikali safari hii imeamua kutoa fedha kununua matrekta kwa ajili ya wakulima wa pamba. Kununua matrekta kwa ajili ya nani? Wakulima wa nini? Wa pamba. Na leo hapa Meatu mimi nitazindua vituo vingapi? Viwili. Kituo kimoja cha matrekta kitakuwa hapa Mwandoya. Kituo cha pili cha matrekta kitakuwa upande wa Meatu, kijiji cha Mtunga. Kijiji gani? Mwanhuzi. Kitakuwa kijiji cha wapi? Mwanhuzi. Na katika wilaya yenu hii serikali imetenga jumla ya trekta 40. Mwandoya zitakaa trekta 20 na Mwanhuzi zitakaa trekta 20. Jambo la tatu, mwaka jana tulianza utaratibu wa kilimo cha mkataba, tukawa tunaweka mnunuzi mmoja kwenye eneo hili moja. Wakati tumeamua kufanya namna hiyo, tuliamua kufanya majaribio kuangalia hatua hii itatusaidia kutupunguzia tatizo. Leo hii mkulima wa Kisesa akivuna anavuna kilo 200, kilo 300. Anavuna kilo 200, kilo 300. Hawezi kuondoka kwenye umaskini. Hawezi kuondoka kwenye nini? Umaskini. Serikali imeamua kufanya nini? Serikali katika msimu huu wa kilimo imeamua kuajiri maafisa kilimo, maafisa ugani. Hapa katika mkoa wenu wa Simiyu wote mna vijiji zaidi ya 420. Maafisa kilimo mlionao hawazidi 200. Hamwezi kuhudumiwa nyinyi wakulima wote. Kwa hiyo serikali imeamua kufanya jambo moja. Katika kata zote zinazolima pamba mwaka huu, serikali imeamua kuajiri jumla ya maafisa kilimo 2000 ambao watagawanywa kwenye vijiji vya pamba peke yake. Na hawa maafisa kilimo watatakiwa kuishi kwenye vijiji wanavyovisimamia. Serikali imewapatia pikipiki, serikali inatoa vishikwambi, na sasa tumetoa vipima afya ya udongo. Tunawaleta hawa vijana wasomi kutoka vyuo vikuu wenye digrii na diploma kutoka Sokoine na vyuo vingine vya kilimo ili waje wasimamie zao la pamba katika ukanda wetu. Serikali itaendelea kufanya hivyo kwa sababu tunaamini kuwa pamba inaweza kumwondoa mwananchi kwenye umaskini. Hapa kwenu tulifanya majaribio kwa wakulima baadhi. Kuna mkulima anaitwa Gamuka Kimali, sijui kama yuko hapa. Kama yupo asogee. Tulifanya majaribio kwake. Huyu hapa. Huyu mkulima tumemfanyia majaribio, na jaribio lenyewe wala sio kubwa. Alifundishwa namna ya kupanda, 360. Huyu bwana wapo na wenzie. Tanzania nzima tulifanya majaribio kata 40. Baada ya kujifunza kutokana na majaribio hayo, sasa serikali imeamua kuajiri maafisa kilimo ambao kuanzia mwezi wa 10 watakapoanza kugawa pembejeo watakuwepo kwenye vijiji vyenu na kuweza kusimamia uzalishaji. Changamoto mnayokutana nayo mojawapo, na mimi nataka niwaombe, mkurugenzi wa halmashauri yuko hapa, waheshimiwa madiwani wako hapa, mkuu wa mkoa yuko hapa. Utaratibu wa bodi ya pamba, ukileta dawa halafu anachukua diwani anaanza kuzigawa kwa watu wote, hata ambao hawaendi kulima. Matokeo yake wakulima halisi wanakosa pembejeo. Sasa leo napiga marufuku, na waheshimiwa madiwani mko hapa, hatutamruhusu diwani yoyote kusimamia ugawaji wa mbegu, ugawaji wa dawa. Wataalamu wa kilimo watakuwa pale kwenye AMCOS wanagawa dawa na kwenye vijiji vyetu. Halafu kila mkulima anayegaiwa atasajiliwa kwenye kitabu maalum na kupewa namba yake, ili siku ya mwisho tuwaondoe magaragaja walioko katikati ambao dawa zinaletwa na serikali, wao kesho unazikuta mnadani zinauzwa. Hekta mnalima kwa shilingi 50,000 ama 60,000. Hapa kwenu Kisesa sijui mnachajiwa shilingi ngapi? Limiwa kwa shilingi 30,000 na ngapi? Na tano. Mkiona mtu yoyote msimamizi wa shughuli za kilimo anawachaji zaidi ya shilingi 35,000, huyo mtu mumripoti kwa mkuu wa wilaya, mumripoti kwa mkuu wa mkoa, tutamchukulia hatua madhubuti. Hili ni jambo la tatu ambalo tunatakiwa tukubaliane. Sasa mimi nimalizie, nimepita kote huku, tunao wataalamu sasa hivi wanaendelea kufanya tathmini kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa katika mkoa wa Simiyu. Hapa kwetu tutajenga mabwawa matatu mwaka huu wa fedha. Bwawa la kwanza tutakalolijenga mwaka huu wa fedha, tunajenga mabwawa matatu katika jimbo lenu. Bwawa mawili katika jimbo la Kisesa, moja katika jimbo la Meatu. Bwawa la kwanza tutajenga katika eneo la Mwakasumbi, bwawa la pili tutalijenga eneo la Mwaukoli, na bwawa la tatu tutalijenga katika eneo la Mwagwila, kijiji cha Mwagwila ndiyo yatajengwa katika mwaka huu wa fedha. Mabwawa mangapi? Matatu. Lakini tunafanya tathmini sasa hivi kuyatoa maji Ziwa Victoria, kuyafikisha Meatu, kuyapeleka Singida mpaka Dodoma kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji. Sisi tunapata maji, Mungu katupa ziwa, hatuwezi kuishi katika mazingira ya ukame ambayo tunaishi mpaka leo. Nimalizie ombi langu kwenu watu wa Kisesa. Ninawaomba tutakapofika wakati wa kilimo, tutakapoweka utaratibu, wote muweze kuuheshimu na kuufata. Jambo la pili, wakati wa kugawa mbegu na dawa kutakuwa na utaratibu wa kuwasajili wakulima. Mtasajiliwa kielektroniki pale pale kwenye kituo cha kugaiwa dawa. Watakupiga picha, watachukua na alama yako ya kidole gumba. Baada ya hapo watakuja kwa ajili ya kupima mashamba yenu, ili Mheshimiwa Rais katoa fedha kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wapate hati za kimila.
Ili siku ya mwisho wakulima wote wa pamba waingie kwenye mfumo tuweze kuwatambua. Haya hayawezi kufanyika kama nyinyi wenyewe hamtokuwa tayari ili yaweze kufanyika. Taifa letu ni kubwa, rasilimali ni chache, rasilimali ni chache. Kwa hiyo ni muhimu wote tuweze kufata utaratibu huu. Kuna tatizo la maotea. Tatizo la nini? Wangapi wamevuna pamba wameiacha miti wanasubiri yote mwaka kesho? Wanyoshe tu mkono. Nyosheni. Kwa hiyo tutaenda kung'oa yote, si ndio? Wangapi wanaenda kung'oa maotea yote? Wanyoshe mkono. Twendeni tukang'oe maotea. Na ninao wataalamu hapa, mtaalamu wangu wa wadudu yuko hapa kwa ajili ya mahindi. Watakuja kufanya tathmini na tutaanza kugawa dawa za bure kwa ajili ya wakulima wa mahindi ili waweze kupulizia kwenye mashamba ya mahindi, muweze kuondokana na tatizo la wadudu wanaowasumbua kwenye mahindi. Kuanzia mwaka kesho, afisa kilimo wa wilaya yuko wapi? Afisa kilimo wa wilaya. Mmemuona huyu ndio afisa kilimo wa wilaya. Si ndio mmemuona leo? Ndio mmemjua, si ndio? Haya bwana, afisa kilimo wa mkoa yuko wapi? Yupo. Ngoja na yeye aje. Afisa kilimo wa kata ya Mwandoya yuko wapi? Nitarudi hapa mwaka kesho, mwezi wa pili, baada ya bunge la mwezi wa pili. Nitakuja kutembea hapa kuangalia yale tuliyokubaliana kama mnayafanya. Hii ndiyo njia pekee tunaweza kumaliza matatizo ya wakulima wa pamba. Sasa mimi na nyinyi hapa, wakati tunakaribia kuagana, tukubaliane mambo. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba turudishe kitalu cha mbegu cha Kisesa? Wanyooshe mkono. Haya, la pili, wangapi wanaahidi tunaenda kuondoa maotea yote tuliyovuna msimu uliopita? Wanyooshe mkono. La mwisho, nataka niwaombe sisi wakulima wa pamba, kuanzia mwaka kesho tutakuwa tuna vituo vyetu na tutamaliza kwa ajili ya kuweza kuendelea na shughuli zetu. Mwisho niwaage, niwaambie neno moja. Sisi kwetu Nzega kulikuwa na mlingi anaitwa Mgote, ni Mgalu. Aliwahi kuimba akasema, mhembo alelela alelelo lyankole lyansanga mbukalo chaga malugu galyompandika.